Mwili wa Hamza wazikwa usiku wa leo jijini Dar es Salaam. Mwili wa Hamza Mohamed aliyefariki dunia katika tukio la majibizano ya risasi kati yake na jeshi la polisi amezikwa Jumapili Agasti 29 ya mwaka 2021 saa 2:30 usiku katika makaburi ya Kisutu. Mwili huo umezikwa baada ya kuswaliwa katika msikiti wa Maamur uliopo Upanga jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi, awali mwili huo ulitarajiwa kuzikwa saa 7 mchana katika makaburi hayo, lakini msemaji wa familia anayefahamika kama Abdurrahim Hassan alisema mwili huo ulichelewa kwa sababu kazi ya kutoa risasi zilizokwama. Watu wanne walifariki dunia na sita kujeruhiwa juma lililoweza kupita kwenye mapambano ya kurushiana risasi yaliyotokea makutano ya barabara ya Kenyatta na Kinondoni jirani na ubalozi wa Ufaransa huko jijini Dar es Salaam. Tukio hilo lilitokea Agasti 25 mwaka 2021 baada ya mtu mmoja ambaye awali hakufahamika kuzua taharuki baada ya kufyatua hewani risasi huku akisikika akisema kuwa anawatafuta polisi. Siku ya jana rasmi yule aliyefahamika kama Hamza Mohamed ameweza kuzikwa rasmi. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, ungana nasi hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana.